Zilikuwa normal kwangu. And I remember a few people waliniambia, even ndo unajua unakuwa msichana, that's what boys do. I remember there's a time consent haikuwa imeclick kwa kichwa yangu. Every intended no ilikuwa inafuatwa na si ulikuwa unajua kitu unakujia huku kwa wenyewe. By the way, unafanya nini na mwanaume wenye hujaoa kwake usiku? Na hizo favors, kwani hujaisikia stories za favors kwenye zinafikishanga watu? No. And I grew up nikijua that emotional abuse ni kitu normal. Hata sikuwa najua kama kuna word kama emotional abuse. And especially men who drink alcohol, who just are drunkards, that wako tu hivyo. Ukiwakasirisha wanaweza kuita anything. No. And if inafika point yenye atakupiga kofi, mrushie kitu yenye iko karibu. Hata akikufukuza utarudi kwenu, kwani huko ulitukana mtu? And talk about conductors ama makanga. Some of them wakikuita uende kwa gari yao, they're like hold you venye wao wanataka, they will like push you, harass you, like harass you uingie gari yao, you know. Na watu hawafanyangi anything. Kwa watu husema, yeah, makanga hukua hivyo. And they will not say anything. Hata utasema, oh, we unani harass kwa nini? Kwa nini unataka niende kwa gari yako? Very few people do, but to most people, makanga hukua hivyo. Ukiwa unaendesha gari alafu ukutane na traffic police akusimamishe, hata huna makosa, anakuweka kando for like 2 hours, anataka tu ile do, watu wanakwambia umpatie tu kwa sababu traffic police hukua hivyo, you know. Na utampatia tu juu traffic police hukua hivyo. Ukienda hospitali ya Kanjo, nurse akuongelesha vile anataka, hata hiyo kitabu yako aishike airushe huko. Wacha kusikia vibaya. Kwani hujui nurse wa hospitali za Kanjo hukua hivyo? And there are so many hukua hivyo that personally I had to like unlearn and to know when I am allowing myself to be oppressed, to be harassed, to be abused. You know, na watu wanaikubali tu because watu hukua hivyo. Kwani wewe hujui? Na huyu hajui watu hukua hivyo. And this recently ushago kwetu kulikuwa kunawekwa stima. Stima mashinani, the project. And I remember watu wenye walikuwa wanaweka stima walisema, wali demand that every homestead yenye inawekewa stima watoe 100 shillings to like buy their lunch. Na the person alituambia, tulikuwa na my grandfather, and I remember telling my grandfather, "Babu, usiwapatie hiyo pesa. Wakipatiwa hii contract walipatiwa pesa ya chakula, usiwapatie hiyo 100 shillings." And jirani mwenye alisikia nikimwambia hivyo alisema, "Haya, sikia huyu sasa, 100 ndio itafanya ukose stima? Unajua vitu za bure, hawa watu wakipita hutawahi wapata tena juu tu ya 100. Sasa 100 nini? Si afadhali wape uwekewe stima, hiyo mambo ishe, waende. Sasa 100 ni nini?" And I wanted to like come out with this activist Koikare who knows her rights and na nafaa nimwambie, nimwongeleshe, you should know, you should, wewe uko na right ya. Then I remembered, oh, amezoea kutumiwa hivyo kwa sababu alisha feed kwa head yake watu hukua hivyo. Kuibiwa isikushtue, watu hukua hivyo. And there are so many cases of hukua hivyo. Like unaweza ona mdem mdogo wa shule akiharassiwa na wanaume kwa barabara, and then na watu wanaangalia tu, na ukiuliza watu kwa nini hamwambii huyu mzee anafanya vitu wrong, sasa utashinda ukiongea na hao wanaume, na hao wanaume hukua hivyo. Kuna kesi za mtu anaelectiwa na anapewa position in power, and then unasikia scandal, like maybe kuna pesa ya CDF alichukua, or like kuna pesa tu aliiba like 10 million, and then ameshikwa, oh, and investigations, oh, investigations zinafanywa, hajashikwa, investigations zinafanywa, and then watu wanapata hiyo information, And you will sikia watu wakisema, "Ha, watu wanatuibianga, politicians hukua hivyo. Afadhali hata huyo ameiba 10 million, ule mwingine si aliiba 31 billion. Our politicians hukua hivyo." And I don't know when this hukua hivyo zitaisha. I don't know why watu wana normalize vitu zenye wanataka kuchange. Like, how do you normalize things you want to change? How do you normalize rape or corruption if you want to live in an environment where there's no rape and there's no corruption, and you want fairness, you want equity and equality, just because watu hukua hivyo? Kwa nini wewe ukue hivyo? Imeisha.